Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom ndugu yangu mpendwa, popote unaponisikia majira na wakati huu. Jumapili ya leo nimeona nikusogelee na nikukumbushe tena mambo machache hapa, rafiki yangu wewe ambaye unanisikiliza na imefika pointi umekata tamaa kwenye maisha yako. Nataka nikukumbushe ya kwamba kwenye maisha haya, hasa kwenye nyakati ambazo tunazo, watu wengi na ndugu wengi wamejikatia tamaa. Wasichana na vijana wengi wamejikatia tamaa katika kiwango ambacho wameona kumwabudu Mungu hakuna faida, katika kiwango ambacho wameona waendelee kuishi tu vyovyote. Lakini mimi nimekujia wakati huu rafiki yangu ya kwamba hauna haja ya kuishi maisha yoyote yale. Yako maisha ambayo Mungu amekuandikia wewe, yako maisha ambayo Mungu amekupangia wewe, na hasa lengo la Mungu kukuumba au kusudi lake la kukuumba namba moja, wewe upate kumwabudu, wewe upate kumtumikia popote ulipo, upate kumwabudu Mungu. Ndio maana Mungu amekuacha uwe hai. Kwa hiyo jioni hii ya leo tena nataka nikukumbushe rafiki yangu ya kwamba Mungu hajakuzila, ya kwamba Mungu hakuchukii. Acha kujichukia, acha kuuchukia mwili wako katika kiwango ambacho umeamua kuutumikisha mwili wako, umeamua kuuharibu huo mwili. Neno la Mungu linaweka wazi ya kwamba mtu yeyote anayejihusisha na kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kinachozungumzwa hapo na Bwana ni nini? Huo mwili uliouvaa dada yangu, huo mwili uliouvaa kaka yangu, huo mwili uliouvaa mama yangu, huo mwili uliouvaa baba yangu, huo mwili ni mali ya Mungu kabisa, na huo mwili Mungu amekuwekea na ili wewe uweze kuishi ndani ya huo mwili. Sasa huo mwili uliokuwa nao usiutumikishe kwenye ulevi, usiutumikishe kwenye uasherati, usiutumikishe kwenye uzinzi, usiutumikishe kwenye anasa, ili siku zako zipate kuongezeka. Sikiliza, nataka nikuambie rafiki yangu, neno la Mungu kwenye kitabu cha Mithali 10 ule mstari wa 27 linasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya hao wasio haki itapunguzwa. Kadiri unavyoendelea kuona ya kwamba wewe huna haki mbele za Mungu, kadiri unavyoendelea kuona ya kwamba hauna haja na huyu Mungu, ndiyo kadiri unavyoendelea kusogea shimoni, ndiyo muda unapoendelea kuzipunguza siku zako. Kwa nini kuzipunguza siku zako mama? Kwa nini kuzipunguza siku zako kijana? Kwa nini kuzipunguza siku zako rafiki yangu? Ongeza salio la maisha yako kwa namna hii moja tu ya kuamua kumpa Bwana Yesu maisha yako, yeye akutunze, yeye akulinde, nawe upate kumtumikia ukiwa na furaha hapa duniani, kisha uzima wa milele. Dada yangu unanisikiliza wakati huu, umekata tamaa, wewe piga hesabu ya maisha yako, tathmini wakati huu namna ambavyo mwili wako umegeuka, umegeuka kuwa choo, umegeuka kuwa jalala, umegeuka kama choo cha kulipia. Dada yangu, mtu mmoja ndugu yetu mzee wetu Abiudi alisema ya kwamba watu wanalipia mwili wako, wanautumikisha mwili wako, wanautesa. Humo magonjwa yataingia, humo aibu itaingia, humo mikosi itaingia, humo mauti itaingia. Rafiki yangu nisikilize wakati huu, Bwana Yesu anakupenda na kukujali. Bwana Yesu anakupenda, ndio maana anakuambia ya kwamba achana na dhambi inaua, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Maana mshahara wa dhambi haubadiliwi, rafiki yangu, ni mauti. Hakuna namna ambayo utaendelea kutenda dhambi ukaendelea kuwa na uzima wako. Kwenye dhambi hakuna uzima, kwa shetani hakuna uzima, kwenye kuendelea kutenda mabaya hakuna uzima. Rafiki yangu, kwa nini ujiue? Kwa nini ujikoseshe uzima? Kwa nini ujimalize kwa kuingia dhambini? Rafiki yangu, nataka nikuambie ya kwamba Yesu ndiye njia ya kukomesha hizo tamaa. Yesu ndiye njia ya kukusaidia wewe kuachana na dhambi. Najua kwa akili zako huwezi kushinda dhambi, najua kwa ufahamu wako huwezi kuyashinda mabaya, lakini kadiri ile tu utakayoamua kumpa Bwana Yesu maisha yako, mi nakwambia ushindi uko mlangoni. Kazi yako ni moja tu, Kufungua mlango na kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uko ushindi ukifanya hayo, rafiki yangu. Mimi nayeongea mbele yako na kueleza maisha halisi ndani ya Yesu. Achana na maisha ambayo mtu anaweza akakusimulia simulia tu kijani. Nimemuona Mungu akiponya, nimemuona Mungu akiokoa, nimemuona Mungu akiachilia msaada kwa watu bure, nimemuona Mungu akifungua maisha yao katika eneo la uchumi, nimeona Mungu akifungua watu maisha yao katika maeneo yote. Na mimi nayeongea mbele yako ni yeye yule, ni miongoni mwa wale watu walioishi kwa tabu, ni miongoni mwa wale watu waliolala njaa, ni miongoni mwa wale watu ambao wakati fulani waliishi maisha ya tabu, kula kwa tabu, kufanya chochote kwa tabu. Sikiliza, baada tu ya Yesu kuanza kuleta mabadiliko kwenye maisha, mimi nakwambia rafiki yangu, tunaishi kwa amani, tunaishi kwa furaha, tumekuwa washindi katika maeneo yote, tumekuwa washindi katika kila mazingira, tumekuwa washindi kwa sababu Yesu ni Bwana, tumekuwa washindi kwa sababu Yesu ni mwamba katika maisha yetu. Zinapokuja dhoruba, yeye ametuficha. Zinapokuja changamoto, yeye yuko pamoja na sisi. Tunavuka ambapo watu wengine hawavuki, kwa sababu Yesu Kristo Bwana wetu yuko pamoja na sisi. Baba, mama, rafiki yangu, mwamini Yesu, hautajuta kwenye maisha yako, hautajuta rafiki yangu. Iko raha na furaha kwa wale wanaomwamini Bwana Yesu, maana wote waliomwamini anasema nitawapa furaha nafsini mwenu, nitawapa furaha nafsini mwenu, furaha isiyokuwa ya kawaida, furaha isiyotokana na vitu, furaha isiyotokana na wanadamu, furaha inayopita furaha zote ni ndani ya Yesu Kristo. Ni mimi ndugu yako Evangelist Muujiza Kasiwa toka maeneo ya Kiwanja, kanisa la EAGT Eternal Life Christian Center, kwa maana ya kituo cha uzima wa milele. Tuko hapa rafiki yangu, wewe uko Chunya, ninakukaribisha sana katika ibada zetu. Tunakuwa na ibada zetu siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi tunakuwa na uimbaji, sifa na kuabudu. Karibu sana rafiki yangu. Siku ya Jumapili pia tunakuwa na ibada inayoanza majira ya saa 3 tu saa 3:30 na kuendelea. Karibu sana rafiki yangu mpendwa. Maombi yanaanza kabisa majira ya saa 3 pale kanisani siku ya Jumapili. Njoo rafiki yangu, Yesu Kristo anafungua. Usiteseke wakati Yesu yupo. Hautatozwa hata shilingi 100. Yesu atakuponya bure kabisa. Tumeitwa tuwahudumie watu, tumeitwa tuwaletee watu habari njema, na habari njema ni hii: Yesu anaponya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu mahali pale, hautajuta kumwamini Yesu, hautajuta kumfuata Yesu. Haleluya.